Wangwana hamjambo? Hamjambo tena. Mulembe mwesi, mulembe khandi, muli mwoyo, wegagagaganie, wegagagaganie. Leo nimekuja hapa sehemu ya Kakamega. Ningependa kuambia ya kwamba leo nimekuja na manifesto ya kimataifa. Mukinichagua kama President of the Republic of this nation called Kenya, nitabadilisha Kenya itakuwa kama London. Mukinichagua, hizi miti zote ambazo mnaona zimeparara, nitazipaka rangi ili ziwe nadhifu na zifanane na kama nchi zingine ambazo miti ni safi. Mukinichagua, Governor Sakaja nitampatia pesa mingi sana aweze kuleta miradi, aandike watoto kazi na aandike vijana kazi, waweze kuzoa takataka katikati ya jiji la Nairobi, kwa maana Nairobi imekuwa chafu sana na hatupendi watu wetu wakae kwa mazingira mabaya. Mkinichagua, kila mtu atakuwa analipwa shilingi 2,000 kila mwezi. Ukinichagua tu hivi pap, unaleta kitambulisho yako, tunakuandikisha, unapata shilingi 2,000 kila mwezi. Nilileta Hustler Fund ili mkope pesa ili muweze kuinua uchumi wa taifa la Kenya. Shilingi 500 ukifungua biashara ya mayai. Mimi nikianza kuwa hustler, nilianza kufuga mabawa ya kuku. Nilifuga mabawa ya kuku, mabawa yakazaana, yakakuwa, ikageuka ikakuwa kuku. Kama wewe ni hustler, usikufe roho. Hii maneno ya Hustler Fund hii muweze kuitumia vizuri na muweze kulipa hiyo pesa. Bwana Oparanya, kaa hapo hivyo, panga panga maneno. Mimi nimejua nitaongelesha hao vijana wangu hawa ambao walikopa Hustler Fund na watalipa Hustler Fund. Ama namna gani, wangwana? Najua Hustler Fund mtalipa, eh? Mimi nawaaminia. Ama namna gani? Mimi nawaaminia mtalipa Hustler Fund 100%. Na mkilipa hiyo Hustler Fund, ukilipa Hustler Fund, limit yako inapanda. Kama ulikuwa kwa limit ya 500, ukilipa Hustler Fund hivi pap, limit yako inapanda inakuwa shilingi 10,000. Mniambie sasa, 10,000 utashindwa kufanyia biashara? Hiyo Hustler Fund mkilipa ndio tununue madawa tuweke kwa hospitali. Mkikaa na pesa, pesa haizaani. Niliweka interest ni kidogo sana. Jambo ambalo linalofuata, mkinichagua, matibabu itakuwa ya bure katika kila hospitali. Kama sasa hivi SHA inafanya kazi vizuri sana, mama wa kuzaa wanazaa bure, hakuna kulipa sasa SHA kwa mwaka mzima. Nimeongea na waziri wa afya Bwana Aden Duale, nimemwambia ya kwamba hawa watu wangu hawa wameshindwa kulipa SHA kwa mwaka mzima. Ni watu ambao bado wako chini kidogo kimaendeleo, ni watu wako chini kidogo kwa kimfuko. Ningependa kuwaambia ya kwamba haya maneno ambayo yanaendaenda hivi, wanasema SHA ni scam, hao watu hawajashika SHA. Msijiweke kwa hao watu. Hao watu wanatumia bima ingine, na wale ambao wanaona SHA haifanyi kazi, kuna bima zingine kama National Trust, Madison, vitu kama hizo. Unaweza chukua hiyo na uamue kufanya kazi yako wewe kibinafsi, ama matibabu yako iwe rahisi. Jambo ambalo linalofuata, mkinichagua, wanaume wote hakuna kulipa mahari. Kama wewe ni mwanaume na nimekuwa president kwa term ya pili, ningependa kuambia ya kwamba hakuna kulipa mahari. Mwanamke ndiye ambaye atakuwa anakukatia. Mwanamke anafanya, "Hey, Vavarai, kuna kuwaje Vavarai? Ah, asante sana." Unaingia box haraka haraka, kwa maana umejua mwanamke akikatia mtu, huyu mwanamke ako na pesa. Nataka kugeuza Kenya kama nchi ya India. Mnaona India, wanawake ndio wanaoa na wanapeana mahari. Vijana wote nimewaona wameanza huo mtindo wa kudate sugar mummies na wa kudate ma sponsors. Wasichana ambao wanadate wazee, badilisheni tabia. Wazee wanawakunywa vibaya sana. Mzee anachukua ujana wako na anakupatia uzee wake. Na nyinyi wazee bwana, chukueni marika zenu. Wacheni kuchukua watoto ambao ni rika za wajukuu wenu. Hiyo nishapitisha hivyo. Ukipatikana wewe ni mzee na unadate msichana ni 30 years in jail. Mpaka nitoke kwa kiti 2055, ndio pia wewe ukuwe unatoka gerezani. Ama namna gani wangwana? Pigeni makofi, pigeni makofi. Sasa tukiendelea hivyo hivyo, naona maneno ikiwa mzuri mzuri kidogo. Hapa hivi kuna Msimamo ambaye nimeweka hapa kwa hii hospitali ya level 4, Mumias level 4 itakuwa inafanya kazi vizuri, na nimeongea na CS Aden Duale, ataleta hapa madawa. Nimesikia kilio chenu kwa muda mrefu sana, madaktari wanapokea hongo kwa wingi, madaktari hawawasaidii, vitabu hapa ndani zimeisha, changamoto ni mingi, hakuna masindani za kudungwa, hakuna masindani za family planning, hakuna madawa za ukimwi. Nimeongea na Barack Obama juzi. Barack Obama amesema atamwaga hapa 11 tons ya madawa za ukimwi na 11 tons ya injection za ukimwi. Kama ule mtu ambaye yote anahitaji madawa alete pale kitambulisho kwa kasha wangu pale, ili tuanze kufanya registration. Na registration pia ya kura iko pale. Mnajua nikiwaona hivi naona hapa kura mingi sana, kura mingi sana, kura 1 2 3, kura ziko hapa karibu 1.5 million. Mkinipatia hiki kitu nitafix Kenya. Tuwachane na Matiang'i. Matiang'i hana slogan yoyote, maneno yao ni kufix Kenya. Mkinichagua, kuzaa ni bure, na mwanamke ambaye unazaa unapewa shilingi 5,000 kila mwezi. Yaani umezaa, tunakupatia 5,000 kila mwezi ili ujitunze vizuri, tena ushike mimba haraka haraka. Baada ya miezi 9 mtoto wako anakuwa na miezi 9 na unagonga kengine. Na nyinyi wazee pia muharakishe kufanya maneno yenu hayo, muharakishe tafadhali, muharakishe tafadhali. Jambo linalofuata, mkinichagua mtakuwa mnaendesha gari ambalo halina engine. Wangwana, najua mnaelewa. Gari ambalo halina engine ni mkokoteni na wheelbarrow. Wheelbarrow ni symbol ya mahasla. Mkinichagua mnaendesha gari yenye haina engine, yaani mafuta hakuna kutumia mingi. Mkinichagua nitawafufua wote walioiaga dunia chini ya administration yangu. Nimeamua kusema hivyo kwa sababu nimepokea ripoti mingi sana. Tulitaka kufanya consultation, tulikuja tunataka kufanya consultation, lakini tukakuja tukaachia kwa njia kwa sababu ya opposition kupinga maneno ambayo haieleweki. Na ningeomba Wakenya wenzangu tuungane, tukue chini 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 ya watu wengine. Mnipee ruhusa kwanza niende kanisani ili niombewe, alafu after hapo nikuje tuendelee pamoja. Asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki. Mungu God, God, saja katika jina la mwanao aliyekufa msalabani. Oh God, oh God, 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 bring me this kid. Wanataka kunimaliza Baba, wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza Baba, wanataka kunimaliza. Ile jina la Maulana Baba, mimi naomba msaada. Ah, God of heaven, ah, God of thunder, ah, Lord, oh my Lord, bring me this chair of the president. Ay, nipe hii kiti Jehova. Ah, nimekuja mbele zako. Ah, nakulilia God jo. Ah, God. Oh, oh. My God. Oh my Lord. I need to work with your people. Oh Lord, I need to work with your people. Ay, ay, ay. Oh Lord. I need to work with people. Oh Lord. Ai Mungu, kumbuka hii kiti Mungu. Mungu, shusha watu wako roho. Washushe roho ili waweze kunichagua. Opposition imekuwa ngumu. Ile bottom up ndio iweze kuwageuzia ikuwe up bottom Baba. Ikuwe up bottom Baba. Wezeshe Jehova, wakoroga akili Jehova. Wakoroga akili Jehova. Naomba kupita kura Jehova. Nimelia machozi Jehova. Kamera imerekodi Jehova. Ah, yeah, yeah, yeah. Cameraman, rekodi vizuri. Cameraman, rekodi vizuri hapo. Cameraman, rekodi hapo. Cameraman, hapo sasa. Aya. Sana wananchi, nishatoka kanisani na nimeomba Jehova, najua atafungua. 2027 naomba mnipe nafasi nyingine ya kuongoza hii nchi ya kitaifa la Kenya.
Najua nimelilia Mungu na Mungu atanipigania na mtanipigia kura jinsi ilivyo. Asanteni sana. Kesho, kesho naomba kura zenu, naomba kura zenu, nisiwe nimetoka machozi bure, maana nimemlilia Mungu. Nisiwe nimetoka machozi bure, mtakuwa mnamaanisha Mungu hajatenda maneno yake, mtakuwa mnamaanisha Mungu hajatenda mambo yake. Ili niamini Mungu ametenda mambo yake kupitia kwenu. Naomba msiniangushe watu wangu wa taifa la Kenya. Asanteni sana.
Fix Nation one. One term, one. Fix Nation two. Fix Nation three. One term, two. Fix Nation three, four. I, Wafula Wanyonyi Chebukati, as the IEBC chairman, I hereby to announce the election votes whereby the citizen of the Republic of Kenya wake up early in the morning to get their leaders, to choose their leaders. Now it is the time to announce the election. We had the invalid votes whereby the invalid votes was 143,000 votes, whereby those are the spoiled votes. These were five, namely, number five was Kalonzo Musyoka with 23,000 votes. Number four was George Waluchiri Wajackoyah with the 53,000 votes. Number three, Raila Amolo Odinga with 303 million votes. Number two, the Fix Nation known as Fred Matiang'i with 6 million votes, and the president-elect, Dr. William Samoei Ruto, who is the president-elect by 7.4 million votes, a total of 50 plus 1% is the president-elect. I, Wafula Chebukati, do hereby to announce the president-elect, Dr. William Samoei Ruto, as the president-elect of the Republic of Kenya. Thank you, and we shall rebuild the nation. Goodbye. Bye.
Asante sana wananchi watukufu wa taifa la Kenya. Nashukuru sana kwa hii fursa na kwa hii nafasi ya kunipatia two term katika taifa la Kenya. Nasema ya kwamba mambo ambayo yatazidi kuendelea mbele, jambo la kwanza ni maneno ya affordable housing. Affordable housing nimeipeleka na watu karibu 10,000 wameingia kwenye hizo majumba, na nitazidi kuendeleza hiyo mradi wa affordable housing. Jambo ambalo linalofuata nilisema ya kwamba mtaendesha gari bila engine. Hiyo lazima muendeshe gari bila engine, na hiyo ni wheelbarrow na mkokoteni. Mahustlers wote ni wheelbarrow na mkokoteni. Mimi kama hustler ambaye niliamka kutoka chini, nilikaa nikaona ya kwamba nilianzia kwa mradi wa kuku. Nilipiga mradi wa kuku kwa miaka 30, lakini saizi I'm the top ranking of those of the richest presidents in the world. Kitu ambacho kitakachofuata ningependa kuambia kwamba, na ninawahakikishia na ninatenga ya kwamba nitafanya nchi ya taifa la Kenya iwe kama Japan, na nahakikishia wakuzaji wa mchele katika taifa letu la Kenya, watu wa Mwea Tebere huko, hakuna mtu ambaye ataweza kuimport mchele ikuje hapa katika taifa langu la Kenya kuharibu uchumi yenu. Hakuna mtu ambaye nitamsimamisha hapa aweze kuleta vitu za nje, vitu za magendo hapa katika taifa la Kenya na haribu uchumi wetu. Watoto wetu wengi wameanza kuvuta bangi. Hakuna kuhalalisha bangi ambayo itakuwa inaelekea katika taifa la Kenya. Nikiweka Biblia chini, hao wezi hao wote naweka ndani na wafunga kinyongo. Wote nikiweka Biblia chini, mimi na wao tunatoka Siaka hadi jela. Mambo ni matatu: ukae Kenya ama uhame Kenya. Mimi kama rais, kwa wale ambao ni wafisadi na watapeli, mambo ni matatu: uhame Kenya, ukufe ama upigwe risasi za miguu. Na nyinyi vijana tumetenga, nimeongea na balozi wa nchi za nje kuwa kuna kazi milioni 1,000 kwa kampuni za Kiarabu. Asanteni na Mungu awabariki. Na ningependa kuomba pia mniongezee miaka zingine 30 ili tuweze kusukuma, ili tuweze kuimarisha taifa letu la Kenya kwa misingi tofauti tofauti,